Baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama, nite.
Ninaitwa Hakimu Abduli, ndio katibu wa kikundi cha Beach Party. Nafikiri mnakisikia. Kikundi hiki ni kikundi cha mtandaoni kidogo, nafikiri ni group la WhatsApp. Tulikutana, tukaungana, lengo letu kubwa lilikuwa ni kusherekea kula bata yani. Lakini baadaye tukaamua kubadilisha dhumuni la grupu, kwa sababu starehe kila mtu ana uwezo wa kufanya kivyake, lakini kwenye mambo ya msingi kama haya ya kujitolea pamoja na kusaidizana, wengi huwa tunajitenga. Kila mmoja huwa anajaribu kutengeneza udhuru. Hapa penyewe tulitakiwa tuwe wengi zaidi ya watu 100.
Habari zenu ndugu zangu, binafsi nimefurahi kuwaona. Kwa wale mliojitolea, Mwenyezi Mungu awalipe, ila tusiishie hapa, tuendelee kujitoa zaidi. Kwa majina naitwa Hadija Shaibu, ni mhasibu wa muda kwenye grupu la Beach Party. Karibuni.
Wenzetu wa Beach Party wameitambua SMAUJATA kwa sababu ipo kule mtaani. Kama wewe ulikuwa bado hujaisikia, hii iko Tanzania nzima, wameisikia na wameelewa kwa nini ipo Tanzania na inafanya nini, na wakaamua kuambatana na sisi. Kataa ukatili.
Awi awi. Naitwa Jumanne Ayubu Bariana, mwenyekiti wa Beach Party na makamu wako. Naomba niwapongeze sana, na siwapongezi tu kwa sababu leo mmenialika hapa, nawapongeza kwa sababu kwenye mkoa wa Mwanza kunawezekana nyie ikawa ni grupu la kwanza la WhatsApp mliofanya kitu hiki. Kwenye mawazo kama sisi kunawezekana tukasema ni kitu cha kawaida, lakini kufanya ikawa kimetushinda. Kwa hiyo hongera sana mwenyekiti, makamu hongera sana, Mungu akubariki. Mama umejaa sana, katibu ubarikiwe sana. Kwenye Beach Party fikisheni ujumbe huu kwamba sisi ndio wazee wa baadaye. Kama hatukujichunga kwenye Beach Party, tunaweza tukajikuta tunakosa uwezo wa kufikiri tunapokuwa wazee. Lakini ninachoamini kwa wale niliowaona humu kwenye uongozi, naamini nyie ni watu sahihi sana sana.
Jamani, tujipigie makofi.
Ni watu sahihi kwa sababu hakuna kijana mwenye rika letu sisi aliyefungua grupu akasema twende kuwaona watoto wanaishi mazingira magumu. Hakuna. Sana. Tujitahidi tutengeneze familia ambazo sisi ni bora na tuanze kupinga vitendo hivyo. Leo SMAUJATA tunasema wewe uwe shujaa, lakini unaweza ukatoka hapa ukamwona mtoto anateseka, yuko mtaani, na unajua kabisa Nitetee Foundation, nikimpigia dada Flora sasa hivi tu anamfuata huyu mtoto hapa, sisi tunaelewana. Lakini unaanza kujiuliza, sasa mimi nimpigia nini? Na wakati unaona hata mkurugenzi kijana tu msela kabisa, wewe mwanangu vipi? Fresh. Ah, mwanangu nimekuta kuna chali yuko bondeni huku, yani haeleweki eleweki mwanangu, mnaweza mkamchukua. Anakuja analizika na maelezo ya yule mtoto, anafanya taratibu zake, wanamleta hapa. Kesho tukirudi tunakuta watoto waliolelewa hapa ni wengi katika mazingira ambao ni mazuri. Mi Flora haiwezekani nimemjua kuliko watu wengine Flora, na nimeanza kufuatilia vitu vyake zamani sana, yule dada yangu sana. Na tulivyo SMAUJATA ilivyofika Mwanza, mtu wa kwanza kutufata alikuwa ni Flora. Akasema mimi niko tayari kwa niaba ya kusapoti.
SMAUJATA mkoa huu wa Mwanza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu kidogo mzuri. Mpigieni makofi hata kama hayupo jamani. Kwa niaba ya mkurugenzi. Mkurugenzi huo naomba na makofi.
Asante. Kabla sijaongea mengi, ninaomba yule mtu ambaye alikuwa anatuongoza kwenye wimbo fulani mwanzoni, naomba tuuimbe kidogo alafu tuendelee. Sio alikuwa dada. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Asanteni sana, asanteni. Kuna neno linasema kutoa si utajiri, bali ni moyo. Mi kwa majina ninaitwa Emmanuel Nkukumila. Kwa niaba ya Dr. Flora Lauwo ambao ni mkurugenzi mtendaji wa Nitetee Foundation, tarehe 1 mwezi wa 5 2023, siku ya wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi kubwa ya kuja hapa kwa kutembelea sisi na kutusaidia. Sina mengi ya kuongea kwa sababu mengi yamezungumza sana na visa ambazo zimegusa nadhani kila mmoja kwa upande wake kwa namna moja au nyingine. Naomba Beach Party kwa kuhamasisha wengine kwa kuja hapa kutusaidia. Mimi ninasema Mungu aendelee kuwabariki kila siku. Kwa hiyo bibi ndiye ambaye anakaa hapa na hao watoto, hasa kwa hao watoto wadogo kina Monica, Eliza, Mary, Uncle Devi na wengine. Tuko pamoja. Wanahitaji chakula, wanahitaji bima ya afya, wanahitaji mavazi, wanahitaji umeme, wanahitaji maji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo expense zao ni nyingi sana. Kwa hiyo sio tu leo tu, tunaomba kabisa kwa dhati kwamba kwa yoyote akiona kwamba ana uwezo wa kuweza kusaidia, anaweza akasaidia kituo chetu kwa namna yote ile. Na namwomba Nyabi kama yuko around kwa baadaye atatoa neno la shukrani na pia kusali, kwa sababu mwanzoni ninaona labda tumesahau kidogo. Lakini haina shida, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anaelewa na anajua kwamba to err is human, kwa Kiingereza nasema. Yaani kukosea ni ubinadamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaweza tukakosea, tunaweza tukajisahau. Kwa hiyo tuna center ya hapa Lumala na pia tuna chuo cha urembo. Chuo cha urembo tuko pale opposite Deluxe mjini. Lengo la chuo cha urembo ni kuwasaidia hasa wanadada ambao wamepata changamoto za maisha ili waweze kupata ujuzi wa kujitegemea. Sasa tunaona jinsi gani Dr. Flora anavyopambania maisha ya watu. Tuko pamoja? Na vile vile kuna bidhaa ambazo sisi tunatengeneza. Tunatengeneza bidhaa za urembo na pia tunatengeneza bidhaa kwa ajili ya afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili tupate funding, tupate fedha za kuweza kufanyaje? Kuwasaidia watoto, kuwasaidia wale ambao hapa nyuma yetu hapa kuna hostel, kuna wasichana ambao wanalala hapa, wanahitaji chakula, wanahitaji umeme, wanahitaji mavazi na kadhalika na kadhalika. Na wengi they are coming from less privileged families, yani familia ambazo kuna changamoto nyingi sana. Mwenyekiti ametambia uhalisia wa maisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi kwa dhati ninawashukuru sana kwa msaada wenu. Mwisho kabisa, naomba sisi kwa niaba ya Dr. Flora Lauwo na timu nzima ya Nitetee Foundation, tuna zawadi hasa kwa upande wa Beach Party, kwa sababu nilikuwa ninazungumza sana sana na hakimu.
Kwa hiyo kwa utaratibu, mkija kutusalimia hapa, kuwatembelea watoto wetu na watu wengine, huwa tunawapa a token of appreciation kwa kuwapatia cheti ambayo ni certificate of appreciation.
Na kwa kidogo tulichojaliwa, nisingependa kutaja kiasi. Pia na kushukuru kampani tulizozipata kwa wanachuo pamoja na watu binafsi. Pata ndo hichi, tunaomba mkipokee. Mimi hapa kwa Flora hii ni kama mara ya tatu nakuja. Kwa hiyo niliguswa, nikawaomba wana Beach Party, nikasema naomba tukitembelee kituo cha dada Flora. Kwa hiyo watoto zetu, wadogo zetu, tunaomba mvipokee hivi, pia mtuombee sana. Pia bibi, Mwenyezi Mungu akujalie afya.
Bibi njoo huku bibi.
Kiukweli, yani ni moyo wa kipekee sana. Sisi tunachokuombea Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, uzidi kuwalea hawa watoto vizuri sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.